Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii wa muziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Baba Levo na pia ni mtangazaji kutokea pale Wasafi FM ambaye anafanya kipindi cha Mgahawa, leo ameweza kufunguka mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huko kwanza tuliona kuna ujumbe ambao ameweka Insta story, lakini mbali na ujumbe ambao ameweka Insta story, kuna ujumbe mwingine ambao ameuweka kupitia ukurasa wake kama posti ya kawaida kabisa. Sasa kuna posti ambayo Baba Levo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Baba Levo aliandika, kuna muda huwa anamkubaliki sana Konde Boy, akaweka vimoji vya kushukuru, ila sio huyu dogo aliyekurupuka. Maisha yanahitaji utulivu sana. Ameanzisha Next Ushuzi wakati hana hela. Bwana mdogo kawa mtu wa ajabu sana, anavaa masweta makubwa, anakuja kuomba. Chawa bonge, kesho nitawaambia kuhusu mpaka, kuhusu kagari kakufunua na hako ka studio kake. Sasa huu ni ujumbe ambao ameuandika Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutujuza kwamba anamkubali sana Harmonize. Sasa sielewi nini ambacho kimemfanya amkubali Harmonize. Sasa sijui tu baada ya kutoka pale Wasafi na akazidi kumuona Harmonize anazidi kupambana na mpaka hivi leo yuko pale na aliweza kusimamia baadhi ya wasanii, lakini bado pia anaendelea kumsimamia Ibra kama msanii wake. Lakini pia Baba Levo anasema kwamba ameanzisha Next to Shoes wakati hana hela. Bwana mdogo kawa wa mtu wa ajabu sana, anavaa masweta makubwa, anakuja kuomba chawa bonge. Sasa huu ni ujumbe ambao Baba Levo anasema kwamba atatujuza, na hapa kwa namna moja ama nyingine atakuwa anamrenga Rayvanny Vanny Boy, kwa sababu tunafahamu yeye ndo mtu ambaye pia ameweza kuondoka kwenye lebo ya WCB baada ya Harmonize. Sasa baada ya kuandika hivyo, tumeona pia kupitia ukurasa wake wa Insta story Baba Levo ameweza kuandika ujumbe mwingine na kusema, dogo bonge aling'ang'ania kutoka kwenye lebo nao kageuka ombaomba kasino, then akamalizia na vimoji vya kucheka. Sasa huu ni ujumbe ambao Baba Levo ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao amekuwa akimlenga ama akimshambulia Rayvanny kwa namna moja ama nyingine, japo hajaweza kumtaja jina, ila kwa vitu ambavyo amekuwa akiviandika hapa kwa namna moja ama nyingine tunaashumu kwamba huyu atakuwa akizungumziwa hapa ni Rayvanny, kwa sababu ameweza kumtaja Harmonize, lakini pia anasema kwamba huyu dogo ameweza kukurupuka kuondoka kwenye lebo. Kuna huu ujumbe mwingine ambao ameuweka kupitia Insta story yake akiandika kwamba anasema dogo bonge aling'ang'ania kutoka kwenye lebo nao kageuka ombaomba kasino, then akamalizia na vimoji vya kucheka. Sasa ni ujumbe ambao umekuwa watu wengi wakijaji, watu wengi wakitoa comment na kusema kwamba mbona kama amekuwa akimwattack sana Rayvanny, kuna nini ambacho kinachoendelea? Rayvanny amemfanya nini Baba Levo mpaka hivi sasa hatuelewi. Ila Baba Levo kwa mara ya kwanza ameonyesha akiweza kumkubali Konde Boy kwa sababu ameweza ku maintain kwenye game na ameendelea kuwa mkubwa kila siku, na tunaona kolabo nyingi sana, na hivi sasa tunatarajia bonge moja ya kolabo kutoka kwa Harmonize pamoja na Khaligraph Jones, Papa Jones kutokea kule Kenya. Sasa Baba Levo amekuwa akimshambulia Rayvanny kwa mujibu wa wanazengo, amekuwa wametafakari na kuona kwamba hapa atakuwa na lengo Rayvanny tu, kwa sababu kwa vitu ambavyo amekuwa akiviandika vinakuwa vinamgusa kwa namna moja ama nyingine Rayvanny. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una comment gani? Unahisi kwamba hapa ni nani atakuwa akizungumziwa? Hebu weka comment yako kule YouTube, lakini usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bonatv. I'm got the name, niite Mswahili, ukiniita Vida Mswahili inakuwa viedi zaidi kule Instagram najulikana hivyo, lakini ukiniita VVIP San V Vida mwenye vizangu nyingi Tanzania na duniani kwa ujumla unakuwa bado hujakosea, uko viedi zaidi ya jana. Kesho pia ni siku ama nini? Good day.